Amen. Unaweza kuketi hapo ulipo, wakati huo mgeukie jirani yako, mwambie pokea salamu kutoka kwa mtumishi Sunbella. I hope amejibu. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Hallelujah. Are you excited for today? Na nakwambia hizi siku 7 zitakuwa sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini sana sana sana. Siku ya kwanza itakuwa inaibeba siku ya pili, siku ya pili itakuwa inaibeba siku ya tatu, mpaka tutakapoenda kumaliza. Kwa hakikisha unasikiliza vizuri, hujaelewa, ukimaliza nenda YouTube kasikilize. Alafu utapata kile kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama kichwa chetu cha semina kinavyoitwa stretch, manake ni kutanuka au kuongezeka bila kuvunjika au kuchanika. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni kuongezeka bila madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Basi chukua daftari lako na Biblia yako tuingie darasani. Na yote unayotutazama ukiwa online, whether uko kwenye mikoa tofauti tofauti au uko nje ya nchi, Mungu akubariki sana unapotutazama, na kile ambacho kitafanyika hapa Reality kikafanyike pia na kwako. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ufunuo 12:1 mpaka 4. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari utagundua kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Yohana alipokuwa amefungwa gerezani akiwa haoni, akaanza kuona maono. Ndio maana kuna wakati ukisoma kwenye mistari unaona anasema kama, kama, maana yake anashindwa kukiletea uhalisia au kukipa maana kitu anachokiona na vitu vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaonaga vision za kiroho wanaelewa ninachosema. Unaweza ukaona farasi, nusu farasi, nusu moto. Kwa ukimuelezea mtu utasema nilikuwa naona kitu kama farasi lakini kama moto. Maanake unashindwa kupata kiumbe cha duniani ambacho kinafanana na hiyo picha ambayo umeiona. Sasa Yohana akiwa gerezani, ghafla akaona maono. Na katika hayo maono akaona kuna mwanamke. Na huyo mwanamke ambaye anamuona ni mwanamke mwenye mimba. Lakini alivyozidi kumwangalia akagundua ni mwanamke mwenye mimba lakini ameshikwa na uchungu. Manake yuko tayari kwa ajili ya kuzaa. Kwa yuko kwenye harakati za kuleta mtoto. Lakini alivyokuwa anazidi kuangalia hayo maono, ghafla akaliona joka. Sema joka. Joka kubwa sana ambalo lina rangi nyekundu. Na hilo joka liko eneo lile lile ambalo mwanamke anazaa.
Lakini kuna cha ajabu ambacho kilikuwa kinatokea wakati huyo mwanamke anazaa. Na jambo la ajabu ambalo lilikuwa linatokea wakati huyo mwanamke anazaa, lile joka halikuwa na shida na mwanamke. Mwanamke yuko hapo, joka liko hapo, lakini joka halimwataki mwanamke wala halina shida na mwanamke. Na Biblia iko wazi, lasema joka lilikuwa linasubiria mtoto azaliwe, ili mtoto akizaliwa joka liweze kumwataki mtoto. Halikuwa na shida kabisa ya kumwataki yule mama, wala alikuwa na shida ya kumtisha yule mama. Lilichokuwa linasubiria ni kudili na ule uzao wa yule mama. Wanawake wengi hawaelewi kwamba shetani kwenye maisha ya mwanamke yote, kitu cha kwanza ambacho huwa anakitafuta, huwa anatafuta mtoto, sio mwanamke. Na ninapozungumzia mtoto, ninazungumzia uzao, ninazungumzia ongezeko. Wakati wowote mtu asipoamua kuongezeka, akaamua kukaa tu kama mti, shetani huwa hangaiki naye. Lakini inapofika huyu mwanamke akaamua kutafuta ongezeko, akaamua labda kufanya biashara, akaamua labda kuzaa a physical son au physical daughter, akaamua apate ujauzito azae, au akaamua afungue kampuni, au akaamua afanye chochote ambacho kitamuongeza. Utashangaa ni binti huyo huyo au ni mwanamke huyo huyo alikuwa hapati ataki, lakini ghafla ataanza kushangaa kuna vitu vinaanza kumwataki. Kama unafikiri nakutania, waulize wamama, watakwambia wakati sina mimba wala wakati sikaribii kujifungua nilikuwa sipati hataki zozote, lakini ghafla nilivyoshika ujauzito ndo nikaanza kushangaa eti mimba inataka kutoka. Sikuwahi kujua kwamba nina hiyo shida. Manake joka alikuwa shida naye, ila tangu ujauzito ulipoingia kwenye tumbo lake, yule joka akawa interested kuhakikisha hakuna ongezeko litakalofanyika kwa huyu mwanamke. Ndio maana wakati mwingine huwa nashangaa mtu analia, anasema mimi nashangaa nikifungua biashara inakufa, nikifungua biashara kufa. Why me? Read your Bible. It's because it's you. It's a principle. As long as unataka kusogea, shetani atakuja kuhangaika kupigana na hilo ongezeko lako. Na hii inaenda kwenye engo zote za maisha, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kila eneo ambalo unataka kustretch, kuna joka linakuja kwa ajili ya kuangamiza. Na nisikilize, hizi siku nne za kwanza tutadili na hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho nitaanza kuongelea who is this snake, huyu nyoka ni nani na anafanya kazi gani. Siku tutakapoomba hapa, you'll be surprised. Utakuwa unaona nikiita, utakuwa unaona watu wanatoka kama nyoka kule wanakuja huku mbele. Watu watakuwa wanapita wanajificha chini ya viti. Kwa nini? Ufunuo umekuja na mtu kafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umefika kwenye eneo kwenye maisha yako kuna sehemu umeshindwa kusogea, kuna sehemu umeshindwa kustretch, uko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Yaani kama unajiona umestaki na imefika sehemu unasema what is happening to you? You are in the right place at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokihitaji kutoka kwako, nipe usikivu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nipe usikivu wako, Roho Mtakatifu awe mwalimu ili aweze kureveal vitu anavyotaka kureveal. Sasa maisha yoyote ya viumbe hai ambavyo Mungu amevidesign huwa amevipa kuongezeka au kukua. Iwe ni miti, iwe ni wanyama, iwe ni wadudu.
Kuna kitu ambacho Mungu amekiumbia hivyo vitu, na hicho kitu huwaga ni kukua na kuongezeka. Na popote kati ya hivyo kisipokuwa au kisipoongezeka, huwa kuna shida sehemu. Ukiwa mzazi unaweza ukaelewa watoto huwaga wana stage. Kuna stage mtoto anatakiwa kutambaa, kuna stage mtoto anatakiwa kutembea, kuna stage mtoto anatakiwa kuongea. Na stage yoyote ikipita na yule mtoto hajafanya kwenye ile stage, kuna namna mzazi anaanza kupata shida. Naongea kweli? Maanake kuna kitu ambacho unakitegemea kwa mtoto. The same applies hata ukipanda mti, hata ukipanda mahindi. Unajua kabisa mbegu ya huu muhindi imedesigniwa labda baada ya miezi 4 au baada ya miezi 2 inatakiwa kuzaa mahindi. Ukiona umekaa muhindi miezi 6, unaumwagilia, unaupa na mbolea, lakini haitoi hindi, unaanza kupata shida na ule mti. Mungu alivyokudesign na wewe pia amedesign ongezeko kwenye maisha yako. Na siku zozote ile ongezeko lisipotokea, kunakuwa kuna shida sehemu. Sasa unisikilize. Ongezeko lolote la mtu yoyote huwa limefungwa kwenye kitu kimoja, na hicho kitu kinaitwa maamuzi. Kutanuka au kuongezeka kwa mtu huwa kumefungwa kwenye kitu kinaitwa maamuzi. Ulipokuwa unatamani uende sehemu, unatamani vitu vyako visogee, ulivyoona tangazo la stretch, lazima ndani yako ulifanya maamuzi kwamba lazima nihudhurie ile semina. Na hayo maamuzi ya kuhudhuria semina ndio yatakayoleta matokeo ya kuongezeka kwenye maisha yako. Lakini hakuna yeyote aliyoko hapa ambaye hakufanya maamuzi. Na usikute kuna option nyingi ambazo ungeziamua kuzifuata, lakini ndani yako ukaamua kwamba wakati huu kuanzia saa 11 labda mpaka saa 1:30 nitakuwa Reality of Christ kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ili uweze kusogea kwenye chochote, lazima sehemu ya amuzi iwe imefanyiwa kazi. Na kufeli kokote kwa mtu kwenye maisha huwa amefeli kwenye eneo la maamuzi. Okay, labda nikupe mfano huu. Maisha yako kuwa hivyo yalivyo ni kwa sababu ya maamuzi. Na ukikaa hapo ukinisikiliza kuna maamuzi, ukikumbuka unajua hili niliingia chaka kufanya haya maamuzi. Okay, ngoja twende vizuri. Twende kwenye upande wa ndoa. Mume wako ni maamuzi yako. Kwa wale ambao mmeolewa, whether it's a blessing or it's not a blessing, maana waume wengine ni msalaba unabidi ubebe. Lakini kuwa naye bado ni sehemu. Kuna siku uliamua ukafanya maamuzi. Maamuzi uliyoyafanya ndio yamekuingiza kwenye hiyo ndoa. Hujaolewa, una boyfriend, maamuzi ambayo umeyafanya ndio yamekupelekea kuwa wewe una boyfriend. Unalia, utafikiri unakata kitunguu saumu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisingie sana huko. Nafikiri katikati hapa kuna siku nitaongea na mabinti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ni eneo la maamuzi ndilo ambalo linaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ni sehemu ambayo ni very sensitive. Mungu anaitafuta na shetani anaitafuta. Na ubaya au uzuri, maamuzi yote yanafanyika kwenye ufahamu, sio kwenye mwili. Maamuzi yoyote yanafanyika kwenye ufahamu wako na sio kwenye mwili.
Kwa hiyo shetani ili aharibu maisha yako ni lazima afanikiwe kuattack mind yako. Ili shetani aharibu maisha yako ni lazima afanikiwe kuvamia ufahamu wako. Akifanikiwa kuvamia ufahamu wako, kuna maamuzi utayafanya. Na hayo maamuzi ukiyafanya yatakugharimu maisha yako yote. Hata siku ukifunguliwa, lakini as long as yale maamuzi ulishayafanya yanabakia kama mwiba kwenye maisha yako. Unisikilize binti ambaye hujaolewa. Unapoamua kuingia kwenye ndoa ikafungwa kanisani, hayo maamuzi ambayo umeamua, kama umeyakosea, hata iweje, ukienda kwa watumishi hakuna mtumishi atakaotenganisha. Wote tutaomba restoration. Manake tutaanza kuomba neema ya uweze kuishi naye. Wakati anavuta sigara, wewe soma mwimbieni Bwana. Na hata shetani kama kuna pepo aliingia, pepo hiyo akaondolewa kwako, lakini bado yule mume wako ni nani? Ni mume wako. Kwa kuna namna akikushika kwenye maamuzi, ukafanya maamuzi yasiyo sahihi, hata yule pepo anapokuja kuondoka bado unajikuta uko kwenye shida. Nisikilize, kidonda huwa kinapona, lakini kovu huwa linabakia. Leo nakupa ukweli mchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie vumilia. Si uliona tangazo ukaja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza darasa. Amen. Amen. Fungua, nataka tuanze kuangalia mifano. Na huu mfano wa kwanza, namba 1, andika mind manipulation. Mind manipulation. Natafuta zuri manipulation kwa Kiswahili kufanyaje? Hivyo hivyo. Kuvurugwa au kuchanganywa kwa ufahamu. Iweke kwa kwako utakavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno zuri la Kiingereza tunasiita mind manipulation. Namna ambavyo shetani anaweza akavuruga ufahamu wako ukafanya maamuzi yasiyo sahihi. Na siku ya leo tunaangalia kwenye eneo la mind. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutaingia sehemu nyingine. Kwa nataka tuangalie mifano hai ya watu ambao mind zao zilivurugwa na shetani, wakafanya maamuzi ambao wakajutia wakati wote. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana Yesu asifiwe. Kaini na Abeli walikuwa ndugu. Watoto wa nani? Kuna mtu kasema Ibrahim. Wakati mwingine kama hujui kitu una chill kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Da. Haleluya. Sasa Kaini na Abeli walikuwa ni watoto wa Adam, na baba wao waliwafundisha namna ya kutoa sadaka. Kwa hiyo ikafika kipindi wakawa wanatakiwa kutoa sadaka.
Kwa hiyo Abeli akatoa sadaka, na sadaka ambayo ameitoa ilikuwa ni sadaka nzuri. Wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake akatoa. Lakini pia Kaini naye akatoa sadaka. Lakini sadaka aliyoitoa Kaini ilikuwa tofauti na sadaka aliyoitoa Abel. Kaini akatoa tu sadaka limradi atoe. Na Mungu alikuwa na kawaida, kila sadaka inapotolewa haupokei kwa imani. Kuna jambo anafanya hapo hapo baada ya sadaka, unajua kwamba sadaka yangu imepokelewa. Kwa hiyo walivyotoa sadaka Kaini na Abeli, Abeli alivyotoa ile sadaka yake, nilikuwa Biblia haijaandika nini kilitokea wakajua kwamba sadaka yake imekubaliwa. Lakini nilipokuwa nikisoma kwa habari ya historia yao, ulikuwa ukitoa sadaka kuna moto unashuka, na huo moto ukishuka ukila ile sadaka, manake Mungu amefanyaje? Kwa Abeli akatoa sadaka yake pale, alivyotoa ile sadaka moto ukashuka ukalamba ile sadaka. Kaini akatoa ile sadaka, alivyotoa ile sadaka kukawa kimya. Najua nikaa najiuliza, hebu imagine Mungu yuko hapa afu tunamsafiri, kuna ule mstari wa sadaka ule mmoja mmoja, yani tungepata hapa Kaini na Abeli hapa hapa, ukiweka tunaona kimejibu hakijajibu. Kwa hiyo Kaini alipoona sadaka ya mwenzake imepokelewa, akawa na ghadhabu sana, akakasirika sana. Kuna kitu nataka ukione hapa. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Usipotenda vyema, dhambi iko. No. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Niliposoma mstari nikajiuliza, sadaka ya Abili imekubaliwa, sadaka ya Kaini imekataliwa. Ona cha ajabu, ulitegemea Mungu akija atazungumza na nani? Na Abili, si ndio? Tunajuaga Mungu anapokubali, tunapotoa sadaka yetu, kitu cha kwanza Mungu anachokifanya huwaga anazungumza kwa sababu ameridhia na ile sadaka. It was vice versa. Abili ametoa sadaka na sadaka yake imekubaliwa, lakini Mungu hazungumzi naye. Mungu akaacha kuzungumza na Habili, Mungu akaenda kuzungumza na Kaini. Kwa nini Mungu alizungumza na Kaini na kuzungumza na Abili? It seems kwamba kuna issue ambayo Mungu aliiona, na hiyo issue ni very sensitive. Kwamba kama hatazungumza kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Kwa sababu ya Habili sadaka yake nimeipokea na sina shida naye kwenye ile neno, haina shida. Ndio maana wakati mwingine ukiona Mungu azungumzi na wewe usikasirike. Wakati mwingine watu wanaopokea prophecy wako ICU. Akamwacha Abil akaenda kuzungumza na Kain, akamwambia mbona umeghadhibika? Je, ukitenda vyema hautapata kibali? Sasa kuna kitu Mungu akakizungumza, ndio nataka tukiangalie. Akamwambia usipotenda dhambi, usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Narudia tena huo mstari vizuri. Akamwambia usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Mungu anazungumza, anamwambia sikiliza, nimeikataa sadaka yako, Lakini kuna kitu nataka kukualert. Kuna dhambi iko mlangoni, inakuotea, yani inakusubiria. Lakini kitu cha pili anamwambia nayo inakutamani wewe. Umekuwa na dhambi inatamani mtu? Umekusikia mtu anakuambia, "Sasa natamaniwa na uzinzi"? Haiwezekani. Haiwezekani. Maanake ukisoma hapa utagundua Mungu alikuwa hazungumzii kwa habari ya dhambi, alikuwa anazungumzia spirit inaweza kusababisha hiyo dhambi. Anamwambia sikiliza, kuna spirit iko malangoni. Nikikuangalia wewe Kaini huoni, lakini katika ulimwengu wa roho nikiangalia kuna spirit iko malangoni, na sio tu imekaa inakunyatia, na sio tu inakunyatia, inakutamani isivyo kawaida. Lakini jambo moja ninalotakiwa kuambia, unatakiwa uishinde. Na anamwambia uishinde, manake kuna mashindano. Manake hiyo spirit ni very powerful. Hauwezi kuishinda kwa kufanya kitu kidogo. Kuna mashindano, na kwenye hayo mashindano ukikubali kushindana, wewe ndio utakuwa mshindi. Lakini wakati anasema hivyo, Kaini haoni, kwa sababu huo mlango haujui. Lakini kumbe Mungu anazungumza kwamba sikiliza, kwenye mind yako kuna spirit inakunyatia. As I'm talking to you now, iko mlangoni. Manake anaposema iko mlangoni, anamwambia is very close. Yaani hii hatari iko karibu sana na wewe sana. Yaani iko malangoni hapo. Ninapozungumza nayo iko malangoni. Na unachotakiwa upambane nayo sasa hivi, kwa sababu ukichelewa kidogo ikakushinda, kuna jambo baya linatokea. Ona, Mungu katoka kwanza, hajapokelewa sadaka. Kitu cha pili, Mungu amezungumza. Angalia kitu Kaini anafanya, hajibu chochote kwa Mungu. Kama kuna watu wana PhD ya kiburi, alikuwa huyu jamaa. Hivi unajua ukiwa mhalifu, mtu akija ambaye umemfanyia uhalifu, si kuna ile kujikomba. Ukiona umemkosea mtu afu huyo mtu kaja na anataka kukutangazia msamaha, ukaja kwako, kuna namna fulani ya kuvunjika moyo. Lakini huyu jamaa Mungu anaongea, kakaa kimya. Ona kilichotokea. Biblia inasema Mungu kamaliza kuongea pap. Yaani kwenye Biblia kuna nukta. Yaani baada ya Mungu kuongea kuna nukta tu, nukta. Alafu ona Kaini akamwambia Habili ndugu yake. Manake Mungu unaozungumza na mimi, none of my business. Biblia inasema Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamuinukia Habili ndugu yake akamuua. Kilichofanya afanye maamuzi ya kumpeleka uwandani na kumuua ni kitu gani? Unaweza ukaanza kumlaumu sana Kaini. Subiri tufike mwishoni, utakuja kujiona. Unaweza ukajiuliza, mbona ukasikia kabisa kwa Mungu? Mbona kaambiwa kabisa na kaambiwa iko mlangoni, lakini kwa nini kashindwa kufight? Kumbuka Mungu amekwambia lazima ushindane. Maana anazungumza hii spirit ya manipulation ina nguvu. Na kwa sababu inadili na mind yako na maisha yako yanaendeshwa na ufahamu wako. Ufahamu wako ukikamatwa unapelekwa usipokutaka. Mungu kamaliza kuongea tu, kafunga mdomo. Kaini akamwambia, Habili yuko wapi? Twende zetu uwandani. Habili ni kwa upendo katoka, wakaenda uwandani. Walipoenda uwandani, kitu alichokifanya akamuua. Nisikilize, hii spirit inapo possess mind ya mtu, inapokamata mind ya mtu, huwa inataka yule mtu afanye maamuzi yasiyo sahihi. Na baada ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi, hii spirit huwa inamwachia huyo mtu. Alafu inakaa pembeni, inakunywa koka, inakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nizoee, ndivyo ninavyofundishaga. Amen. I enjoy what I'm teaching. Amen. Sasa angalia kinachotokea.
Mwanzo 4 nisomee ule mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Baada ya tukio, baada ya kumuua, Mungu anakuja tena. Anakuja kuzungumza na mtuhumiwa. Somee mstari wa 10.
Akasema, umefanya nini?
Subiri. Nikuulize swali. Maana Mungu anamuuliza umefanya nini? Unafikiri Mungu alikuwa hajui alichokifanya? Mungu alikuwa anataka awe aware, maanake alikuwa anajua bado akili yake haijafanyaje? Haijarudi. Kwa Mungu anamuuliza, hey, umefanya nini? Maanake Kaini, sikiliza, nataka urudi kwenye ufahamu wako. Ehe, anasemaje?
Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Twende.
Mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Sikiliza. Muda wote wakati anapewa warning hakuwahi kumjibu Mungu. Hakuwahi kumjibu Mungu. Mungu wakati anamuonya, don't do that. Kuna dhambi, kuna spirit iko kwenye mlango. Be careful, unaitaka kushindana nao ili uishinde. Hakumjibu Mungu. Akajikalia kimya. Akaenda akaua. Yuko kimya. Mungu akamuuliza umefanya nini? Yuko kimya. Mungu alipokasirika akatoa adhabu. Manake hicho ndicho shetani alichokuwa anakitaka. Baada ya kutoa adhabu, ufahamu wake unarudi. Kaini anaanza kujuta na kuomba Mungu ampunguzie adhabu, lakini adhabu imeshatamkwa. Nisikilize. Hii spiriti inakuja kwenye ufahamu wako, na kitu inakachokifanya inahakikisha inakusukuma mpaka unafanya maamuzi yasiyo sahihi. Na maamuzi yasipokuwa sahihi, hata kama kuna watu watakushauri, hauwezi kuwasikiliza kabisa. Na hata baada ya kufanya maamuzi, wanahakikisha hayo aina ya maamuzi hayawezi kuwa revoked, hayawezi kurudishwa, hayawezi kubadilishwa. Baada ya kuona hayo maamuzi mabaya na madhara yameshakupata, hiyo spirit ndio inakuacha. Hiyo spirit ndio inakuacha. Na ikikuacha ndio unashtuka, hey, nimefanya nini mimi? Nilikuwa na kesi moja, nafikiri kama kuna kesi ile inachukua kwenye top 10 ile inaweza ikawa inachukua namba 1. Mume kaja kuniletea habari za mke wake anampiga. Kwa wamekuja ofisini, namfahamu mume simjui mke. Nikatamani nimuone huyu mke hata kuaje kuaje, kwa sababu jamaa kapanda. Kwa nikamwambia mlete ofisini. Huwezi amini. Binti kaingia, binti mdogo, binti mwembamba. Anamtwanga jamaa. Na ukiona mpaka mwanaume kaamua kwenda kusema, manake havivumiliki. Nimekaa tunaongea, akanielezea issue yote, nikamuuliza mwanamke ni nini kinatokea? Akaniambia mtumishi, huwezi jua, toka ninapandwa hasira mpaka ninamaliza kumpiga, sijui ni nini kimetokea. Ninapomaliza kumpiga ndio ninarudi kwenye ufahamu. Kamchoma mume wake na pasi mgongoni. Anakuambia nikishamaliza lile tukio ndio ninaelewa nini nimekifanya. Namuuliza mume wangu, huwaga tunalia, ninamwomba msamaha vibaya mno. Tunaenda paka kwenye maombi, tunasali na rozari. Wakikaa akiomba msamaha anamsamehe. Ikifika kipindi kidogo, siku moja walikaa sijui jikoni, mume wake anataka opener afungue soda. Anamwambia kwani huna meno? Akamwambia nimekuoa kwa ajili gani? Naomba unisaidie, wewe ni msaidizi wangu. Akachukua maji ya moto akammwagia. Unaweza ukamlaumu sana yule mwanamke sana sana sana, ukafikiri ni yeye, kumbe behind her There's a spirit. Na wanamkamata tu kwenye eneo la maamuzi. Na kwenye maombi alimwambia mume wake, popote utakaponiambia mimi twende kwa ajili ya maombi, mimi niko tayari kwenda. Manake kinamtesa na kinamsumbua, manake sio yeye. Ufahamu wake umekamatwa na maamuzi anayoyafanya hayafanyi yeye, kuna kitu kinaongoza hayo maamuzi yake. Baada ya Mungu kutamka adhabu, baada ya Mungu kutamka ghadhabu, ndipo Kaini anapata ufahamu, lakini adhabu imeshatamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokufundisha hivi nataka uwe sharp kwenye kufikiri. Kuna maamuzi mengine ulishafanyaga, lakini ulikuwa aware baada ya madhara kutokea. Niliposoma hivi nikashangaa, nikawa very interested, nikasema ngoja niendelee kidogo, nataka tuendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Andika mfano wa pili. Nakumbuka kuna wakati nikiwa Mwanza, tumeenda kwenye semina Mwanza, mtoto wangu mmoja wa kiroho, Mungu alimpa nafasi kubwa sana kazini na mshahara mzuri. Kukawa kuna ugomvi kazini, akanipigia simu, ndio tumeshuka tu Mwanza kwenye semina, akaniambia baba, nataka kuresign. Naambia kwa nini? Anasema huku kazini wananisumbua, lakini nikijiangalia mimi nina potential, sioni sababu ya huyu boss kunisumbua, ananifanyia vitu baka ongea. Nikamwambia subiri, kabla hujaandika hiyo barua ya kuresign, kabla hujaandika hiyo barua ya kuresign, subiri nirudi, tuombe, tumuulize Mungu, is it his will for you to resign now? Akaniambia sawa baba. Kwa tumemaliza semina, nimerudi Jumatatu nikamuita ofisini, akaja akaniambia baba, kabla hujasema lolote, ona hii kitu. Akanionyesha, kasha resign. Akaniambia lakini kwa nafasi ambayo ninayo kuna hela nyingi sana wananipa. Akaniambia wananipa karibu milioni 220. Kwa hiyo haina shida baba, najua Mungu atanisaidia. Nikamwambia no problem, kwa sababu umesha resign sasa. Hebu subiri, usifanye chochote na hizo hela. Hebu let us pray kwenye kitu ambacho Mungu anakudirect ili uweze kufanyia hizo hela kabla hizo hela hazijapotea. Akasema haina shida. Nina watoto ambao wanakubaliki kila kitu ila hawatendi. Akaniambia sawa, haina shida baba. Nikamwacha, tukakaa kama wiki mbili, nikamwita. Nikamwambia hizi siku tatu nataka tuombe tujue ni kitu gani ambacho, na wewe njoo na mawazo yako matatu tuone kitu gani unachofanya. Akaja akaniambia baba, ni sawa, ni wazo zuri, lakini ningependa tu kutaarifu kwamba hizi hela nimeingiza kwenye project, na hii project tunafanya na huyu Mkenya na wenzangu ambao wameshafanikiwa sana kwenye hili. Kwa hiyo nimeingiza. Nikamwambia umeingiza shilingi ngapi? Akaniambia ni, akanionyesha namna ambavyo anapata profit, akaniambia nimeingiza zote. Unajua sisi watumishi hautaki kushtuka mbele ya mtu. Naongopa John. Kwa nikamwambia okay. Akaniambia lakini ninashangaa toka nimeanza kuingiza, nimeingiza ile hela moyoni mwangu sisikii amani. Nikamwambia kuna namna yote ya kuzitoa? Akaniambia hakuna mfumo wote, lazima kusubiri kupata faida kwenye hiyo hela. Nikamwambia ina shida, tutaomba Mungu atusaidie hiyo hela ifanyaje irudi. Nikamwambia funga leo na kesho. Kafunga leo na kesho, anamtafuta muhindi, simu haipatikani. Wenzake wakagundua yule muhindi, yule mtu kakimbilia Kenya. Wakafuatilia kwenda Kenya mpaka Kenya, kufika Kenya wakagundua kwamba ni raia wa Canada. Anarudi siku hiyo ofisini analia, ni mweupe kawa mwekundu kama embe dodo. Nataka uone. Akaanza kuwa wewe, akasema baba, mimi nashangaa, unajua bosi wangu jana kaniita, ananiuliza kwa nini nilikuita paka kwenye kikao nikakwambia usiresign, kwa nini? Baba, mimi sielewi ni kitu gani ambacho kilitokea. Manipulation kwenye ufahamu. You become aware after you make your own decision. Na Hata spirit inayofanya kazi ili siku tutakapoomba utajionea kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hajatuleta tufurahishane, Mungu ametuleta ili atufungue. You are here only because of that. Mfano wa pili. Andika mfano wa pili, muhusika au Sterling Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwaga siku zote ninafikiria tukio la Yuda, alikuwa Yuda, namsikitikia sana mpaka niliposoma maandiko, niliposoma neno nikapata ufunuo, nikaelewa kwamba Yuda hatakiwi kudharauliwa kwa kitu kilichomkuta. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo, nisomee mstari wa mlango wa 26. Mathayo mlango wa 26 mstari wa 14 mpaka 16. Na huu ndo mstari ambao tumefundishwa sana na ndo tunaofahamu sana. Nisomee huo mstari, hiyo mstari.
Wakati huo mmoja wa wale tenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho tunachokifahamu, si ndio eh? Kwamba Yuda anapenda sana fedha, na alienda akawafata akawaambia, mna mshiko kiasi gani ili niweze kumsaliti? Wakampa mshiko, akaenda akatafuta namna akamsaliti. Ukisoma kitabu cha Mathayo hakielezei ukubwa wa hili tukio lilivyokuwa. Naomba usome kitabu cha Luka mlango wa 22 taratibu mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na maandishi walikuwa wakimtafuta njia ya
Nataka uanze kuona hivyo. Walikuwa wakitafuta njia.
kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Mstari wa 5.
Wanne wakafurahi.
Ni wa 5 huo.
Okay.
Mstari wa 5. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo na mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri sana. Biblia inasema ikakaribia siku ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Nisikilize, hawa wakuu wa makuhani walikuwa wameshaanza kutafuta mtu gani ambaye watamtumia ili huyo mtu aweze kumsaliti Yesu. Ilikuwa ni harakati, ilikuwa ni mipango, ilikuwa ni vikao ambavyo vinafanyika, lakini kulikuwa kuna changamoto moja. Hiyo changamoto ni kwamba walikuwa wanaogopa kuambia watu kwamba hebu tusaidie kwenye hii project ya kuhakikisha tunampata Yesu. Kwa hiyo kila ukifikiria mtu wanayemtaka wanaogopa. Wakati kikao kikiendelea, Biblia inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti. Sema shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo maamuzi ya Yuda hayakuwa ya nani? Biblia inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenamshara. Kwa hiyo shetani aliacha watu wote, Akaenda kwa katikati ya wale wanafunzi 12 wa Yesu, akaingia kwenye ufahamu wa Yuda. Kwa nini kaingia? Kwa sababu anajua kuna watu wanatafuta mtu wa kuwasaidia. Hakuna mawasiliano au mahusiano kati ya wale watu na Yuda. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani anataka kumtoa Yuda kama sadaka. Ona kinachotokea. Biblia inasema baada ya kumwingia tu, Biblia inasema akaondoka. Hakuondoka kabla. Hiyo spirit ilivyokuja ndani yake, akaondoka akaenda kusema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Baada ya hiyo spirit kuja kwa Yuda, hiyo spirit ilivyoingia kwenye ufahamu wa Yuda, ikatengeneza njia, ikampa mawazo ya namna gani anaweza kufanya. Na ilivyompa hiyo namna, akaondoka akaenda kuwaelezea plan. Hiyo plan ilitoka wapi? Kwa nini Yuda hafanyi haya yote kabla ya spiriti haijamvamia? Na Biblia inasema akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi. Wamefurahia sio plani ya Yuda. Kila mtu akimwona anaona Yuda kaleta plan, lakini mwandishi anatufunulia kitu ambacho waandishi wengine wa gospel hawajakiweka, kwamba plani ya Yuda haikuwa plani ya Yuda. Plani ya Yuda ilikuwa ni plani ya shetani. So shetani can make a plan. A shetani can give you a project. Shetani can give you a business. Shetani can bring a husband. Shetani can bring a boyfriend. Wakafurahi. Manake nini? Kwenye vikao vyao walikuwa hawajui watatumia plan gani, alafu ghafla wakashangaa hiyo plan iliyokuja. Ndio maana kabla hujalifurahia wazo uliloletewa na rafiki yako, rafiki yangu anawaza, yaani sikuiona kabisa hiyo opportunity. Alafu Biblia inasema wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Kwa fedha hakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni takrima, sema takrima. Yaani walipofurahia na mpango, wakasema kwa mpango huo tunakupa na hichi hapa. Kwa sio kweli kwamba Yuda alishawishiwa na fedha. Yuda hakushawishiwa na fedha, Yuda alishawishiwa na spirit. Biblia inasema wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha, akakubali. Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwepo mkutano. Kwa baada ya kukubali na ile trick akasema sasa naenda kufanya hili jambo kuwa halisi. Sasa ngoja uone, nilikuonyesha mara ya kwanza kwamba Cain alikuwa aware baada ya adhabu kufanyaje? The same applies kwa huyu jamaa. Baada ya kufanikiwa kumuua Yesu, nini kilitokea? Baada ya kufanikiwa kumsaliti. Nisomee Mathayo mlango wa 27 mstari wa 3 mpaka wa 5. Na dakika 5. Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi?
Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga.
Ona hii spirit inavyofanya kazi. Biblia inasema Yuda alipoona Yesu amekwisha hukumiwa, kabla hajahukumiwa hakuwa aware. Lakini hukumu ilipotoka, manake ile spirit ilipoona kwamba imetekeleza kile kitu ambacho inataka kutekeleza, ikamwachia ufahamu wake. Na baada ya kumwachia ufahamu wake akagundua, nimefanya nini mimi? Ndio maana huwa ninawaambia watu, kama Yuda kilichomfanya afanye vile ni fedha, alishakuwa na pesa yake vipande 30. Hata baada ya hukumu angetoka akanunue kiwanja Goba. Lakini baada ya hukumu kutoka, ile spirit ikamwachia kwamba Yuda, I'm done with you. Sasa kazi kwako, ulikuwa kazi kwako. Yuda anashtuka hukumu imeshatoka, na hukumu ikitoka kwa mfano ilikuwa haibatilishwi. Alichoshtuka akagundua, yani inawezekanaje nikamsaliti Yesu kwa fedha? Hata kama nimekosea nimeshamsaliti, hizi fedha mimi sizitaki. Manake kumbe moyo wake haukuwa connected na hela. Akachukua zile hela akarudisha, akasema jamani, kama ni hizi hela ndio nimefanya msaliti, na warudisheni hizi hela. Wakamwambia aku, none of our business. Yuda akakaa akiwa kwenye hali ngumu, manake karudi kwenye uhalisia wake, akaona isiwe shida, akatafuta kamba, akaenda akajinyonga. Manake akafa. Alivyokufa, the same spirit iliyofanya kazi kwa Kaini ikawa imetimiza kazi yake. Hauoni ikifanya chochote, ila hii spirit inawataki kwenye mind zao. Na ikiataki kwenye mind, maamuzi wanayoyafanya hayakui maamuzi yao. Na nisikilize, ina uwezo wa kuja, mimi nina ushahidi, ina uwezo wa kuja kwenye ufahamu wako ikazungumza, ikaleta na ndoto. Inaweza ikaja ukawa unaomba ikasikia na sauti, and yet it's not God. Wanakutafuta ili uwe uingie kwenye 18 zao. Biblia inasema alipohukumiwa tu Yesu, akawa aware, akashtuka, akalia sana, akachukua hivyo vipande 30 akasema, mimi ni nani? Ni msaliti Yesu kwa sababu ya fedha, ninarudisha hizo fedha. Akafika pale akamwambia, hey, unataka sasa hiyo fedha hiyo damu ya nani? Kaa nazo. Akachukua zile fedha akaziacha, akaenda kwenye mti akajinyonga. Na nisikilize, zile fedha hazikufanya chochote. Walichoamua kukifanya, viongozi wa lile eneo wakanunua eneo la makaburi. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanazikiwa watu. Hakuna mtu aliyedili na zile fedha. Issue haikuwa fedha, issue ilikuwa ni spirit. Kwa nini nataka nikuelezee kwenye hizi engo? Kwa sababu ninajua kwenye kustretch kuna sehemu utahitaji kufanya maamuzi. Na kuna maamuzi ambayo umekwisha kuyafanya. Sikiliza, kuna watu wanafungua kampuni alafu wanakimbilia kuwa na share. Wanaona, mimi nataka wewe partner wangu kwenye hii biashara. Na kabla hujamjua, sikiliza, ukiingia partnership na mtu haushare tu faida na hasara, una share na spirit. Ana upako wa Yusufu, akiwa partner wako mnafanikiwa wote. Wengi tunapenda kuliangalia kwenye ile eneo, lakini kama ana chuma ulete, mna share. Unajikuta kuna maamuzi unafanya, lakini unakuwa aware baada ya maamuzi kutokea. Na niruhusu niongeze dakika 5 tumalizie mfano wa mwisho. Amen. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, kesi ya 3 na ya mwisho kwa leo. Geukie jirani yako mwambie hii semina tunapona. Sterling kwenye hii movie anaitwa Anania na Safira. Hallelujah.
Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nilikuwa najaribu kuangalia kutafuta anaitwa Anania nani, kwa nini anapenda sana hela. Nikasema anaitwa Anania Mushi, lakini sikuona. Kwa hiyo ikabakia nibakia hapo hapo kwamba anaitwa Anania. Bwana Yesu asifiwe. Wachaga, Bwana Yesu asifiwe. Wachaga ni wakwe zangu. Biblia inazungumza kwa habari ya zamani walipokuwa walikuwa wanakaa pamoja. Kwa hiyo ili waweze kula ilikuwa ni lazima watu wauze vitu wanavileta kanisani. Na wakishavileta zile kanisani, vile vitu vinatumika pale kanisani. Kama ukiuza ng'ombe unaleta zile hela kanisani. Na mimi ninaamini kwa nini Peter alikasirika ni kwa sababu kabla haujauza chochote, nilikuwa naamini hivi, kabla hujauza chochote ni lazima kulikuwa kuna maombi yanafanyika kwamba Mungu akusaidie uuze na uuze kwa bei nzuri, maana ni kwa ajili ya ufalme. Na unapofanya maombi ya namna hiyo, maana yake unamhusisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio ataenda kutafuta mteja. Roho Mtakatifu ndio atakayehakikisha hiyo bei inakuwa hivyo jinsi ilivyo. Sasa huyu bwana Anania aliposhika ile hela kauza, aliposhika ile fedha akaiangalia, hata ni kweli nilimwambia Mungu nikipata kazi hii fedha yangu, mshahara wangu yote naupeleka madhabahuni. Lakini wakati ninasema hivyo sikuwa nimefikiria nauli, sikuwa nimefikiria vikoba. Sasa nafanyaje? Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anania hakufanya kwa mapenzi yake. Hakutaka kudanganya kwa mapenzi yake. Kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa roho kikamletea yeye kufanya maamuzi ya kusema uongo, ambayo hayo maamuzi yalimpelekea kwenye kifo chake. Ona Biblia inavyosema. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Manake behind the scene shetani alikuwepo. Hii spirit ilikuwepo kuhakikisha inaharibu future na career ya Anania na Safira. Kwa ile namna ya kusema ngoja nifiche hichi kidogo nipeleke hichi, hawakuwa wao. Na unajua nawapenda sana, kuna vitu vingine ukisoma ni strength yao. Alivyokuwa anafanya hilo jambo alimshirikisha na mkewe. Kwa walikuwa transparent. Mama, tulisema hii 600,000 iende church. Tupeleke 300,000. Wakakubaliana. Alipofika pale Petro alivyomuuliza akashtuka, kajuaje na kuanika mdanganya Roho Mtakatifu? Biblia inasema akaanguka hapo hapo akafa.
Ukisoma hapo mbele, baada ya muda mchache mume alitangulia kanisani, kamke chake kumbe kalikuwa kanachelewa kanisani. Kwa sababu tukio linatokea mke hajafika bado kanisani. Kwa hiyo mtu kaanguka, kafa, wamembeba, wamempeleka. Mke kavaa high heels, wigi kwichu kwichu kwichu. Petro akamwambia, wewe njoo. Hivyo hivyo na hizo moka zako njoo hapa. Ni vipi hizi, ni kweli ndivyo ambavyo mnataka? Ndio. Akaambia, aha, nasikitika kwa sababu miguu aliyopeleka mume wako kumzika iko milangoni, itakubeba na wewe sasa hivi. Akaanguka, akafa. Hizo hela walifanyia nini? Ni namna ambavyo shetani anaweza kuoperate through your mind, kuhakikisha eneo lako la maamuzi, kwa sababu akishika maamuzi yako ameshika future yako. Kuna binti mmoja anatoka kwenye familia kimaskini sana, Mungu kamsaidia aende akasoma. Come from the poor family. Then wakaka watatu wakawa wanampenda. Huyo kaka kwanza anayempenda very potential, ametokea familia bora, kila kitu. Wa pili dini nyingine sio ya Kikristo. Watatu pia dini nyingine and very poor. Akaja akaniambia, baba, kuna hii, unajua kuna hawa hapa, niombee Mungu anipe maamuzi. Nikamwambia, lakini tusimsumbue sana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kila kitu jamani lazima? Kuna vitu vingine tumepewa nini? Nikamwambia, uone kama Mungu anakuchomoa kwenye familia yenu wewe. Yusufu kaja, angalia katika hao watatu Yusufu nani? Ukimpata Yusufu fanya maamuzi. Huwezi amini. Binti aka end up na mshikaji wa dini nyingine. Binti ananena mpaka kwa lugha, alikuwa anakemea mpaka pepo. Unaweza ukajiuliza ni nini kimetokea kwenye maisha yake. Unaweza ukamlaumu sana, lakini kabla hujamlaumu labda wewe hujasikiliza hili somo. Huyu ananiambia, ananipigia simu, baba, kwa kweli nimekaa nimeomba na kila nikiomba anayetokea ndotoni ni huyu hapa. Kuna vitabia wapenda wanakera kumsingizia Holy Ghost. Nikamwambia basi haina shida, kabla mjaenda huko Babati anakwenda kukutambulisha, njoo nitamke baraka, I'm your spiritual father, come to my office, allow me to speak a blessing, ili mambo yaende kama samaki umkamate mpaka umtupie ndoano. Akaja ofisini, nikamwambia, akanielezea potential. Yaani unaona kabisa, unajua kuna mtu unajitahidi kumtengenezea sifa ya kukubalika. Nikamwambia that's very nice, let us pray. Tunaomba, mapepo yanafumuka. Why hawaruhusu kuhani aingie kwenye familia yao? Hawaruhusu mtumishi wa Mungu aingie kwenye familia yao, ataharibu kila kitu. Nimemaliza kumwombea. Amerudi saa, nikamwambia haya, nakutakia safari njema ya Babati. Nenda Babati. Mpaka sasa hivi bado yuko single. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu yule kaka alishaondoka, akaendelea na maisha yake. Shetani ni mpuuzi. Kuna wakati mwingine anajua time and season. Kuna watu wakiondoka hawarudi, wameenda. Kwa bado tunamwamini Mungu kwa ajili ya maybe ata stretch. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Pitia nilichokufundisha, sikiliza. Alafu ukiwa unasikiliza, anza kujiangalia kwenye eneo lako la maamuzi. Kwa sababu siku si nyingi tutafanya prayer hapa. Kama vilitokea zamani hatuwezi kuviruhusu vitokee tena.
Na Roho Mtakatifu atakuwepo kwa ajili ya kukufungua. Simama hapo ulipo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kesho nitazungumza sehemu ya pili, namna hii spirit inavyofanya kazi kwenye eneo la mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaelewa kwa nini ukiangalia biashara unaiona ina faida kabisa na unaingiza hela zako na inakula kwako. You will understand. Funika macho yako, mkono wako wa kulia weka kichwani kwako. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako. Tazama, tunajifunza namna ambavyo maamuzi yetu yanaweza kuathiriwa na nguvu za giza, tukaishia kuamua vitu ambavyo hatukuvitarajia, na namna ambavyo tunapata ufahamu baada ya hayo maamuzi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuliojifunza leo hii yakakae kwenye moyo wetu. Lakini Mungu tukumbushe, Roho Mtakatifu tukumbushe maeneo ambayo tuliyafanyia maamuzi na tukakosea. Wengine ndo tuko kwenye hatua ya kufanya maamuzi, wengine tumeshafanya tayari, wengine tuna mpango wa kufanya hayo maamuzi. Bwana, kabla baya halijatokea, kabla ule umauti haujatokea, hiyo spiriti tukaidefeat kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.